Yes bana, ni siku sasa hivi ya Revive Roots, uzinduzi kabisa wa mafuta ya nywele ya Nura Yusuf pamoja na Bobo chini ya Bobo Production, na sisi tuko hapa kuletea tukio la moja kwa moja. Tayari wameshazungumza, lakini pia kinachoendelea sasa hivi ni ukataji wa keki. Keki inakatwa bana, unajua kwenye jambo la uzinduzi lazima keki ikatwe kuonyesha ishara ya upendo watu wanapokula pamoja.
Unajua by the way, kitu ambacho nimekiona ni kwamba mbona kwa kila event hakukosekani keki?
Keki Keki huwa inaliwa ili watu wakila pale inaonyesha umoja kwamba bana tuko pamoja.
Kwa nini huwa keki?
Ina maana kwamba tukipata mafanikio tunayafanya kwa pamoja, tunayafurahia kwa pamoja, tunatumia kwa pamoja. Ndio maana ya keki ile pale mwanangu.
Kimimi naona kama ni uzao fulani, yani kuna uzao fulani kama birthday fulani ya kitu hivi, kama birthday fulani ya kitu hivi.
Au sio bana?
Kitu kama hicho. Lakini ukifanya dada yetu Nura ni tutapiga,
Kwenye anniversary pia ni birthday.
yani ni mwamko wa kitu. Yani ni mwamko wa kitu.
Njoo njoo njoo. Inakuwaje ni mwamko sio?
Uona mimi ni mwamko wa kitu fulani.
Aha.
Sasa yani kinaendelea ama kinaanza ama kilikuwepo.
Noma sana ise.
Yeah. So navo alinavyoiona hapa kumenoga. Namuona Director Sunday Olise pale pale.
Watu wanabambika sana. Naona Sunday Olise pale anavyocheza mwanangu.
Namuona Osmari hapa.
Vibe Boss Chunare pale na nini?
Mbona ana vibe? Namuona Pato hapa ana vibe.
Pato. Unajua Pato ni mwanamume, lakini sasa kwa huyu ni Pato.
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 Oh, sema ako vizuri. Ako vizuri.
Kwa vizuri. Kwa hivyo yes, mtazamaji unapata picha za moja kwa moja hapa kutoka Nyali hapa ambapo ofisi zipo kabisa tayari, maelekezo yameshazungumzwa na wenyeji hapa ambapo ni Bobo na Nura Yusuf tayari kwamba bana sasa hivi tutakuwa tunatoa huduma hizo za mafuta ya nywele hapa, lakini ni kwa wanaume, kwa wanawake, mafuta yako hapa. Kama unahitaji kufufua, kuboresha nywele, mafuta bana Revive Roots ndo penyewe kabisa, ndo nyumbani. Kwa hivyo haina vanga, sisi tuko hapa kuletea matukio ambayo yanahusiana na mastaa wako ambao unafuatilia kila siku. Niko na Kea Amani nyuma ya kamera. Tuko sawa mzee? Bana tuko sawa sio? Kea. Una safi sana, haina noma mwanangu. Endelea kuenjoy picha za moja kwa moja, lakini na muziki wa chini kwa chini uweze kupata ambience ambayo iko sehemu hii hapa. Ina vanga. Mimi ni Captain Nyota, unyama ni mwingi sana area hizi. Sio bana? Nikumbuke kwamba mastaa wengi sana wameweza kuja hapa kumsupport Nura Yusuf kwa kile ambacho ameweza kukizindua leo. Yeye ndo CEO, maana ya Chief Executive Officer. Tunamwona pale Kibibi Salim pale, nikiangalia kuna Boss Chunare yuko hapa, kuna Nuria Nasru yuko hapa pia, kuna Mr. RTBT yuko hapa, kuna Sunday Olise bila shaka hawezi kumkosa kwenye issue ambazo zinahusu washikaji, lakini pia kuna waigizaji wapya wa Bobo Production, kuna twaje huyu hapa anaitwa Pato, anaitwa Pato. Kuna Pato alafu na Pato. Pato ni mwanamume lakini Pato ni mwana mke, haina vanga. Kuna Libna pale kama sikosei kulitaja jina, wale waigizaji wapya wa Bobo Production. Tunaona sasa mastaa wengi sana wameweza kuja hapa, Madam Strong pia naona pale na vibe anacheza kinoma sana. Muziki ambao anacheza nyuma kule ni corporate kidogo, ndio maana tunapiga mavoice hapa kidogo kuzungumza kidogo, tuende sawa kabisa. Haina vanga. Kutoka hapa naona pia Sugar Mastori iko pale pia ameweza pia kuembrace kile ambacho kinafanyika siku ya leo. Kwa hivyo haina vanga. Oe, endelea kuenjoy.
Melody on the beat.
The beat.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.